Jina naitwa Meshak Robert Mafyeko. Mimi ni project manager wa AMO Foundation ambayo inaendesha kampeni ya vijana kazini, ambayo kampeni hii ina lengo kubwa tu la kuhamasisha uwajibikaji kwa ajili ya kujenga uchumi wa taifa letu. Kampeni hii tuliizindua tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2023, ambapo siku hii ilikuwa ni siku ya vijana duniani. Tukiwa tunaazimisha siku ya vijana, tuliona ni vyema sasa kuanzisha kampeni maalum itakayosaidia kuhamasisha vijana kuwa wajibikaji kwenye maeneo yao ya biashara, lakini pia kwenye maeneo yetu tunayoishi huko majumbani. Katika kuhakikisha tunawawezesha kutoka katika hali walizonazo, tulianzisha kampeni maalum ya kuwatembelea maeneo yao ya biashara kwa lengo la kwenda kuongeza nguvu kwenye biashara zao. Tulifanya vetting kwa kuanza kuwatembelea kwenye maeneo yao ya biashara, tukaanza kujua changamoto zao na baadaye tukaanza kuwaita pamoja, tunafanya semina ya uwezeshaji. Baada ya kufanya semina ya uwezeshaji, tuliona wana uhitaji wa kuongezewa nguvu kwenye biashara zao. Kwa makundi ambayo tuliya target kwa wakati huo yalikuwa ni vijana, lakini wanawake na watu wenye ulemavu. Baada ya kufanya vetting yetu ya kutosha, tuliona sasa kuna haja ya kuandaa siku maalum ya kuwasaidia kuweza kuongeza nguvu kwenye biashara yao. Ndipo tukaanzisha kutafuta wadau ambao walitusaidia kuhakikisha tunapata nguvu ya kuwawezesha vijana hao. Na tarehe 17 ndio itakuwa ni siku maalum ambayo tutakuwa tunaenda kutoa hivyo vifaa kwa hao wanufaika. Kwa nini tunafanya hivyo AMO Foundation? Ukirejea bajeti ya mwaka 2023 22 23, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitenga kiwango cha bilioni 1.8 kwa lengo la kusaidia vijana, ambapo aliwekeza fedha hizo kwenye mikopo, lakini pia kwenye kilimo, lakini kwenye uwezeshaji wa mafunzo, ambapo aliendesha mafunzo ya ujasiriamali kwenye mikoa tofauti tofauti. Hasa alianza na kanda ya Ziwa, alienda akafanya Bukoba, Kagera, akafanya Shinyanga, akafanya Katavi, akafanya Mwanza na Simiyu. Yote hiyo ilikuwa ni lengo la kuamsha uchumi wa kijana. Kwa kama sisi AMO Foundation tuliona ni vyema sasa tuungane naye kuhakikisha tunaweza kuungana na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunahitaji kuelewa kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tumewekeza kwa vijana kwa sababu tunajua ndio nguvu kazi ya taifa. Ukiangalia serikali imewekeza nguvu sasa kwenye kilimo, ikiamini kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa hili. Kwa sisi tumeenda kuangalia eneo lingine ambalo tunaona vijana wanafanya vizuri. Ukiangalia industry kubwa inayokuwa sasa hivi ni industry ya ushonaji, lakini na usafirishaji. Ndio maana tumewachukua vijana ambao wanafanya ushonaji tuwawezeshe vyerehani. Lakini tumeona kuna vijana wanafanya bodaboda, tumeona tuwawezeshe nini? Bodaboda. Kwa hiyo tumeendelea kuangalia hata mamachinga, wako akina mamarishe, wako akina babarishe. Wote hao ni kwa lengo la kuhakikisha tunasapoti maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha hakuna kijana anakosa ajira rasmi au isiyo rasmi. Lengo ni kubwa kwamba ni kutatua tatizo la ajira ambalo linatukabili sisi. Kwa hiyo tumeamua kuwekeza kwa vijana kwa sababu tumeona vijana wana eneo kubwa la uwekezaji na tunaamini kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu.
Kwa majina naitwa Amina Good Saidi, ni mkurugenzi wa taasisi ya AMO Foundation. Dhumuni la kukusanyika hapa muda huu ni kuwaeleza yale ambayo tunatarajia kwenda kuyafanya siku ya tarehe 17 Mlimani City. Kama alivyotoka kuongea project manager, kaelezea kwa urefu zaidi kuhusu dhumuni la AMO Foundation. Dhumuni haswa la jambo la tarehe 17 ni kwenda kugawa vifaa ambavyo vifaa tutakavyogawa, tutagawa bodaboda, tutagawa vyerehani, tutagawa deep freezer, tutagawa blender zile kubwa za watu wa juisi, tutagawa majiko ya gesi. Kuna baadhi ya watu wetu tunaenda kuwatembelea pia ni wafanyabiashara wa nguo, tutaenda kugawa mabalo ya mitumba na tutaenda kugawa Mabalo ya vitenge, tutagawa na vifaa vya saluni pia. Tumejaribu kugusa pia na kwenye nyanja za wenzetu ambao wana uhitaji maalum. Tutagawa wheelchair pamoja na fimbo za wale wasioona pamoja na vifaa vya albino. Tunatarajia kwenda kugawa vifaa kwa watu 257, wanawake watakuwa 197 na wanaume 60.
Kwanza tunaona fahari sana kuwa sehemu ya tukio hili kubwa, na niwapongeze sana watu wa AMO Foundation kwa hatua hii kubwa ambayo wanakwenda kuifikia. Na sababu sisi tumeshiriki hapa kama wadhamini, of course sababu iliyotupelekea ili kundi la vijana ni moja kati ya makundi ambayo benki yetu inatizama kwa jicho la kipekee kabisa. Kwa sababu tunaamini kuwa vijana ndio taifa la leo. So tunalo jukumu la kuhakikisha ustawi wa vijana ili tuwe na taifa ambalo linakuwa kiuchumi.